Story ambayo ilikuwa kubwa siku mbili zilizopita ni kutoka kwake mwanadada na msanii wa Bongo Flava, huyu ni Nandy, lakini pia pamoja na mpenzi wake Billnass waliweza kuvalishana pete, na ilikuwa ni siku kubwa na ni siku nzuri sana na yenye furaha kwa wawili hao, kwani wameweza kuvuka hatua moja na kuingia kwenye hatua ya uchumba sasa, baada ya Billnass kuweza kumvalisha pete mpenzi wake huyo Nandy wakiwa nyumbani kwa kina Nandy. Tunajua kabisa swala la mwanamke kuvishwa pete huwa linachukuliwa katika ukubwa wa tofauti sana, maana kinachofuata baada ya hapo ni harusi. Yani wawili hao wanakuwa tayari wameamua kuwa mwili mmoja kwa kiwango cha kwanza, lakini mwisho wa siku hatua zinazofuata huwa ni kubwa, maana yake huyo anatambulika sasa ni mchumba wa mtu fulani, kama vile Nandy basi saizi anatambulika ni mchumba wa Billnass kabisa, na watu wanajipanga kwa ajili ya kwenda kwenye ndoa. Hivyo kupitia Insta story, mwanadada na msanii huyu wa Bongo Flava anaitwa Amber Lulu, yeye bwana amekuwa tofauti kidogo baada ya matukio haya kuongozana. Yeye ameweza kuweka kwamba wengine hizi pete tutazisikia tu. Kupitia Insta story yake ameandika ujumbe huo. Unadhani Amber Lulu anakwama wapi, au ni jambo gani limemfanya mpaka yeye aandike hivi? Unaweza kushare na mimi story hii kupitia kwenye comment hapo. Niambie unadhani Amber Lulu anakwama wapi mpaka yeye anasema atasikia tu pete hizi lakini hataweza kuvalishwa. Bwana, ilikuwa kwenye hii channel inaitwa Msasa Media. Fanya kama una subscribe, comment pamoja na kulike. Inapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Bwana, Msasa kisasa zaidi.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Linah Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.